Hali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa kuhusiana na ziara ya bodi ya wakurugenzi ya shirika Reli Tanzania TRC inayoongozwa na mwenyekiti Bwana Ali Karavina, na hatimaye ziara hii imefikia mkoani Kigoma, ziara ambayo ilikusudia kukagua miundombinu ya reli ya zamani ya MGR kutoka Dar es Salaam mpaka Mpanda na hatimaye kufika hapa Kigoma, mwisho wa reli. Lakini mara hii wametembelea pia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR awamu ya pili ambao unajua inaishia hapa mkoani Kigoma ikitokea Tabora, na leo wako hapa Uvinza katika moja kati ya kambi za ujenzi katika kipande hiki ambacho kinaanzisha awamu ya pili ya mradi huu wa kihistoria na wa kimkakati hapa nchini Tanzania. Tumezungumza na mwenyekiti wa bodi kuhusiana na ziara hii, majumuisho ya ziara katika MGR, lakini pia namna gani anatazama maendeleo ya ujenzi katika kipande hiki cha Tabora mpaka Kigoma.
Uzuri wake ni kwamba kule Mpanda huu mradi umeshaanza. Mradi wetu umeshaanza. Na uzuri wa ule mradi ni kwamba unajenga kiwanda cha kujenga sleeper za concrete za MGR, sio za SGR, za MGR. Zile zitatusaidia sana katika ukarabati sasa wa line yote hii ya Kaliua Mpanda na Tabora Kigoma. Na ndio maana umeona tumefika Kigoma, tumezungumza na wenzetu wa bandari. Kuna mizigo pale, tumekuwa tunarudisha mabehewa hata kwa hali hii tulionayo. Tumekuwa tunarudisha mabehewa empty, yanarudi. Tunataka kustop hiyo. Kuanzia sasa ni lazima tutafute mzigo wa kurudi na yale mabehewa yetu. Lakini tutaongeza mabehewa mengine hasa yale ya wazi, kwa sababu tubebe mzigo ulioko huku sasa mkubwa sana ni zile mbao. Ni lazima tuzibebe zote kwenye HLB na mabehewa yale yaliyoko wazi. Ule utatuingizia pesa. SGR hawa bwana wanaonekana wanakwenda vizuri. Changamoto ndogo ndogo sana, na ni ndogo sana za land acquisition tuipate mapema, hawa jamaa waendelee na kazi yao. Kwa kweli wao hawakusimama, hata na mvua hizi hawajasimama, wanaendelea tuna kazi yao, kitu ambacho tunashukuru sana. Na tumewapa moyo waendelee hivyo, na hiyo mashine yao ambayo wanaleta kutoka Dubai, sababu hiyo track relaying machine ni ya kisasa sana, itasaidia sana katika kukimbiza ujenzi wa reli. Na tukipata ile, wanasema pamoja na changamoto hizi zilizopo, lakini wanaweza kumaliza Kigoma kabla ya muda.
Mtazamaji, kama ambavyo nimekufahamisha, ni ndani ya kambi ya mkandarasi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha kutokea Tabora mpaka Kigoma, jumla ya kilomita 506. Hapa ni Uvinza, na kazi ambazo zinaendelea hapa za ujenzi ama maandalizi ya kambi hii ni pamoja na kazi za umaliziaji kama ambavyo unaona pale mafundi wakiendelea. Sasa tupata nafasi pia ya kuzungumza na meneja mradi akieleza kazi ambavyo inakwenda mpaka sasa katika kipande hiki cha kilomita 506. Lakini pia tumezungumza na moja kati ya wahandisi ambao wako hapa kuiwakilisha TRC kuhakikisha ya kwamba kazi inakwenda kama ambavyo inatakiwa. Ametueleza namna ambavyo mradi huu wakati wa ujenzi umewanufaisha wakazi wa hapa maeneo jirani, lakini pia ushirikiano unaotolewa na wenyeji hapa ikiwemo pia viongozi katika kuhakikisha ya kwamba hili ambalo limekusudiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan basi linakwenda kama ambavyo inatakiwa na kuleta tija kwa Watanzania.
Kwa sasa hivi mkandarasi yuko site anaendelea na ujenzi wa kambi mbalimbali pamoja na ofisi ambazo zitatumika katika mradi. Hapa ni kambi ya Uvinza ambapo kutakuwa na kambi ya mkandarasi pamoja na mkandarasi msimamizi pamoja na TRC. Ujenzi wa kambi ya mkandarasi ni kama umekamilika, umefikia asilimia kama 99. Lakini pia kuna sehemu nne ambazo zinaendelea na ujenzi. Kuna kambi ya Kaliua ambayo imefikia asilimia 2 mpaka sasa, lakini kuna kambi ya Urambo ambayo mpaka sasa hivi ni asilimia 83 mpaka mwishoni mwa mwezi Novemba uliopita. Lakini pia kuna kambi ya Nguruka ambayo utajenga na karakana kubwa kwa ajili ya uzalishaji wa mataruma ya reli, na yenyewe iko katika asilimia 78 mpaka sasa hizi. Kambi ya Uvinza kama nilivyosema iko asilimia 99 kwa maana kambi ya mkandarasi, lakini pia kuna kambi ya mkandarasi msimamizi pamoja na TRC ambayo iko nyuma pale. Hiyo imefikia asilimia 2 mpaka sasa hizi, ambapo mkandarasi ameshaanza kutoa tabaka la juu la udongo pamoja na kujenga msingi. Kwa hiyo mpaka mwisho wa mwezi Novemba imefikia asilimia 2 na yuko anaendelea. Lakini pia tunaendelea pia na utoaji wa ardhi kwa maeneo mbalimbali ambayo mkandarasi ameyaomba kwa ajili ya ubebaji wa udongo pamoja na Ugongaji wa mawe kwa maana uzalishaji wa kokoto ambao tayari sasa hivi tushampatia eneo moja ambalo liko kilomita 200. Mkandarasi ameshaanza kujenga baadhi ya nyumba ambazo atunza vilipuzi kwa ajili ya kuanza uzalishaji wa kokoto.
Wenyeji wanashirikishwa kwa 100%. Kunakuwa kuna vikao vya stakeholders tunaviita, ambavyo unakuwa unafanya kazi na wazawa wa eneo, ambao wazawa hawa tukikutana nao huwa tunawaambia kuhusiana na mradi, tunawapa elimu ya mradi, tunawafikia kwa kuwapa elimu zingine nyingi, mfano elimu za ukimwi na magonjwa mengine. Lakini vile vile mradi huu unawasaidia sana katika kufungua mianya ya ajira. Kwa hiyo wananchi wengi kwa sasa wamekuwa na kazi nyingi ambazo ni vibarua, wengine si za kudumu lakini ni za mikataba. Kwa hiyo unakuta kwamba wengi wanaweza kujikwamua wao na familia zao katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo imepanua uwanja mkubwa sana wa biashara katika eneo hili, kwa mfano eneo la Uvinza hapa, lakini pia kuna eneo ambalo liko pale Kaliua, kuna eneo liko Nguruka na kuna eneo liko Urambo. Hayo maeneo yote kwa sasa yameanza kukua kwa kasi sana kutokana na mradi ambao unaendelea huu wa kujenga reli ya kisasa.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ndivyo ambavyo tunatamatisha ziara ya bodi ya wakurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC ambayo ilikuwa ikikagua miundombinu ya reli ya zamani kuanzia Dar es Salaam mpaka Mpanda na hatimaye Kigoma. Lakini pia leo tulikuwa hapa katika kambi ya ujenzi ya mkandarasi wa ujenzi wa reli ya kisasa awamu ya pili ya Tabora mpaka Kigoma, jumla ya kilomita 506 hapa eneo la Uvinza mkoani Kigoma, na mwenyekiti wa bodi na wajumbe walikuwa hapa kutazama kazi inavyoendelea. Na ndivyo ambavyo tunatamatisha. Asante na kwaheri kwa sasa. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Endelea kuitazama TRC Reli TV.